Katika wako nami niwe wako, unapozuru wengine na mimi niwe katikati yao. Magoti kwako napiga, Baba naomba unisikie, maana mapito mengi katika njia ninayopitia, pasipo wewe hakika mimi sitoweza. Usiniache kwa adui nikaaibika, uso wako uwe kwangu, mkono unishike, nifunike mbawa zako, unikumbatie. Bavuni mwako na hakika mimi niko salama. Ninaomba usiniache. Hey, hey. Niwe nawe, na wewe siku zote, usiniache. Yesu, niaibike, niwe na wewe, na wewe siku zote, usiniache. Yesu, niaibike. Oh, hey, yeah. Mm-hmm. Kwenye bahari ile ya Galilaya ulimshika mkono Petro alivyotaka kuzama. Israeli nao hukuacha wateseke, ulikumbuka agano ukawaokoa na mateso. Nikumbuke na mimi Yesu, nikumbuke na mimi Yesu, niwe nawe, na wewe siku zote, usiniache. Yesu, niaibike, niwe nawe, na wewe siku zote, usiniache. Yesu wangu niaibike. Hey, yeah.
Asante sana. Haleluya, haleluya. Hongera sana.
Asante sana.
Karibu sana katika kipindi chetu cha Heavenly Flavor. Najua umeanza kwa kuimba na watu naamini kabisa wamebarikiwa na uimbaji wako na sauti yako yenye kushusha wingu.
Ndio.
Mungu akubariki sana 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 sana.
Amina.
Baada ya kukuona sasa, watazamaji wa kipindi chetu cha Heavenly Flavor wangetamani kumfahamu Natasha ni nani, ya kufahamu Natasha kama Natasha ni nani, ya anaitwa Natasha nani, anatokea wapi, anafanya nini?
Okay.
Karibu sana.
Okay, asante sana. Kwa majina ninaitwa Natasha Lisimo. Mimi ni mwenyeji wa Mwanza bwana. Mimi ni Msukuma na ninaimba gospel.
Wow. Okay.
Yeah. Namtumikia Mungu kwa njia ya uimbaji. Yeah.
Okay. Amen. Ya, imekaa vizuri. Kwa hiyo wewe ni Msukuma.
Yes.
Hongera, hongera sana.
Asante sana.
Kabila kubwa.
Yeah, kubwa sana.
Okay. Ya, ilikuwaje sasa ukaanza gospel na sio mziki mwingine wa kawaida? Ilikuwaje ukawa mwimbaji wa gospel?
Hapo mwanzo nilikuwa nafanya secular na nilikuwa nikijulikana kama Kadjanito, na kipindi nafanya secular niliwahi kutoa nyimbo nyingi tu ambazo kuna baadhi ya hata wanaonisikiliza watakuwa wanazikumbuka naamini.
Ndio. Ndio.
Wimbo wangu ambao ulinitambulisha ulikuwa unaitwa Maumivu Niache. Maumivu niache. Vitu kama hivyo ilikuwa zamani.
Okay. Yeah.
Nilitoa nyingine nyingi, si ulisema, ambayo kuna wakati nani Christian Bella alifanyia tena cover.
Ndio. Okay.
Nikatoa Nzogo, nyimbo nyingi nilifanya, lakini ndani ya moyo wangu kulikuwa kuna waka kabisa, pamoja na ile kufahamika jina hapa na pale, watu wanakuhitaji kwa ukubwa wa kile kipaji alichoweka Mungu ndani yangu, lakini nikasema si mahala sahihi kwa mimi kuitumikisha sauti yangu katika pande hizi.
Okay. Ndio. Ndio.
Kwa nini nisitumie hii sauti nikaimba nyimbo za kumtukuza Mungu na watu wakabarikiwa?
Okay.
Basi ndipo hapo nilipoanza safari yangu rasmi ya kumwimbia Mwenyezi Mungu.
Okay. Kukutana na vita kwa sababu unavyoacha ulikuwa msanii wa mziki wa kawaida. Ile kutoka sasa kuamua kubadilisha maisha yako na kuamua kuwa mtumishi wa Mungu, nadhani haikuwa rahisi kutoka kushift na kuingia kwenye gospel. Naamini kwamba ulikuwa na changamoto na vita nyingi ambazo ulikutana nazo. Uliweza kukabiliana nazo vipi hizo changamoto?
Changamoto kweli zilikuwa ni nyingi sana. Changamoto yani sijui niseme vipi, ila zilikuwa ni nyingi sana za kutosha, ikiwemo unajua kule ushazoea, kwa mfano kila Jumapili umejiandalia show yako fulani kwenye klabu fulani.
Ndio. Yeah.
Kwa hiyo at least unaingiza kiasi fulani, lakini kuswitch kutoka kule kuingia kwenye kitu kipya ambacho hata hujui kikoje, itafanyikaje.
Ndio. Yeah. Fanyikaje?
Mimi nafikiri haikuwa maamuzi ya kwangu mimi as in Natasha peke yangu, ni Roho wa Mungu alikuwa amenisimamia.
Yeah.
Kwa sababu kwa hali ya kawaida hata kuna wakati najiulizaga niliweza vipi.
Ndio. Ndio.
Kwa sababu sio kama nilikuwa nina kiasi cha kutosha benki kwamba kitanikidhi kwa muda huu, hapana.
Yeah.
Yaani niliamua kuacha vyote, kama vile Kristo alivyosemaga, uache vyote unifuate mimi. Mimi ndivyo nilivyofanya.
Amen.
Niliacha vyote kabisa, na kuna wakati unapigiwa, bwana kuna show, na ukizingatia kule show ukifanya nyimbo moja unapata 2 million labda 3 million kwa kipindi kile, ni maanake nilikuwa nimefanya vizuri, lakini ilikuwa ni ngumu sana kwangu kwa sababu nilikuwa nimeshaweka maamuzi kwamba nimeamua sitaki tena, na kuna nguvu ya ziada ilikuwa ikinisukuma, nilikuwa sielewi inatoka wapi.
Napata chochote. Pesa nzuri. Yeah. I see. Yeah. Yeah. Ndio.
Kwa hiyo changamoto nyingine ambazo nilikuwa nikiiface kwa muda ule ni rafiki zangu. Walikuwa wakiniona kama nimechanganyikiwa. Unajua unabadilika tu, eti mimi ninaimba gospel.
Yeah.
Sasa mwenzetu gospel utaimbia wapi?
Yeah.
Unajua nani? Nasema mimi naimba tu, nasikia kuimba.
Yeah.
Basi wengine hata walikuwa wakinijaribu, bwana, that time walikuwa wakiniita Kajanito, kuna show bwana, njoo. Nawaambia hapana, na unakuta labda na 2000 tu kwa mfuko.
See.
Kiukweli haikuwa wakati rahisi, ulikuwa ni mgumu, ila namshukuru Mwenyezi Mungu na Roho wake Mtakatifu aliniongoza. Yeah.
Amen. Hongera sana.
Asante sana.
Yaani huu ni ushuhuda mkubwa sana ambao unagusa maisha ya watu wengi, kwa sababu kama mtu amezoea kukamata pesa, unajua pesa watu wanasema ni kila kitu, lakini kuna wakati mwingine pesa sio sabuni ya roho, umeona?
Ndio. Sabuni ya roho. Yeah.
Lakini ukaamua kubadilisha na ukaamua kuacha pesa, ukaamua kumfuata Mungu, ukamfuata Yesu ambaye yeye ni kila kitu.
Yeah. Yeah.
Ulifanya jambo jema sana ambalo ni watu wengi sana watajifunza kupitia wewe, kwa sababu wengi wanaweza, mtu anaweza akasema okay, mimi ninaanza kufanya gospel, labda kule alikuwa hafanyi vizuri, lakini wewe ulikuwa unafanya vizuri, ulikuwa unafanya vizuri na tayari ulikuwa katika mmoja wa wale mastaa ambao walikuwa wanapata show kubwa na nini, lakini haukuingia kwenye injili au kwenye gospel kwa sababu umepata matatizo ya, haukuingia kwenye injili kwa sababu yani imekubidi uingie, ila kwa sababu Roho wa Mungu alikuwa anakusihi, alikuwa anasema na wewe kila wakati kwamba ninakuhitaji mwanangu, sasa njoo unitumikie.
Vizuri sana. Yeah. Yeah. Sawa.
Ya, hongera sana. Imekuwa jambo jema sana na sisi tunafurahi kwa sababu tunapopata watu kama nyinyi inakuwa ni nzuri, kwa sababu watu wengi wanajifunza.
Asante sana. Ndio.
Mwingine anatamani kufanya kile ambacho ni kinyume na mapenzi ya Mungu, akimwangalia Natasha Anajifunza kitu kikubwa na anaamua kutulia.
Yeah. Kweli kabisa.
Ya, kwa sababu kama Natasha sasa uko ndani ya Yesu, lakini unawaka kama hivyo, umependeza, unaona? Ya, yani uso wako una nuru, una furaha, kwa kweli inapendeza sana.
Okay. Sana.
Baada ya wewe kuanza gospel sasa rasmi, ulivyoanza gospel, ya, ulikutana na changamoto gani sasa baada ya kuingia? Maana kule ulikuwa umeshazoea, unapiga show, unapiga simu, sasa changamoto ambazo ulikutana nazo hizo ambazo sasa mpaka unahisi kukata tamaa, lakini Roho wa Mungu anakusemesha, anakuambia mwanangu, niko pamoja na wewe. Yeah.
I say. Changamoto ni nyingi sana, lakini mara zote mimi changamoto huichukua kama fursa.
Ndio. Ndio.
Japo kweli kuna wakati nakatisha tamaa, najua si rahisi mtu kuzungumza.
Yeah. Ndio.
Ni mara chache sana mtu akazungumzia changamoto za kwenye gospel.
Yeah. Yeah. Yeah.
Ziko nyingi. Ziko nyingi. Iliyonikuta zaidi ilikuwa sijui nisemeje. Yaani mtu akikuona anakuchukulia tu wewe ni mkajanito, unajua.
Okay, okay.
Yaani huyu tu huyu mbongo flavor tu kafuata pesa huku.
Yeah, yeah.
Sasa ndio hautaki kuyasikiliza, lakini kuna wakati yanakuwa yanakuumiza kwa namna moja kama nyingine, lakini mwisho wa siku nini unafanya?
Inakuwa yanakuingia.
Unabaki kusimamia kile ambacho wewe unakiamini, kwa sababu katika kuimba yako kuna mtu anabarikiwa.
Amen. Amen.
Kwa hiyo kulikuwa kuna ile uso wengine anakuona kama umekuja kufuata pesa, labda kule umeshindwa, umeanguka, ambayo mimi sasa ninaichukulia kama fursa, nazidi kufanya vile vitu ambavyo mimi nasikia roho yangu ananituma kufanya.
Ndio. Ndio. Yeah. Yeah. Amen.
Tofauti na hiyo, changamoto nyingine ni kuto kujua kukataa. Labda nilikuwa kila mtumishi akiniita naenda. Sasa kuna ile mwingine atakubeba kwa ile thamani yako, lakini mwingine hata kubeba na thamani yako.
Ndio. Yeah.
Wewe katika kichwa chako unaweza kuwa umejisema mimi ni fulani, lakini kuna mtu asikubebe kama wewe ni fulani. Umeona, akafanya vitu ambavyo yani amekuita tu njoo hudumu, unahudumu, unamaliza kuhudumu anakupa mkono asante.
Yeah. Eh.
Umeona, hiyo changamoto kweli niliiface na nikasema oh, kumbe ni hivi.
Yeah. Ndio.
Yeah, nafikiri ni hivyo tu ambavyo mwisho wa siku ilitakiwa nijifunze kwamba hii labda haipaswi kuichukulia kama nilivyokuwa naichukulia mwanzo.
Kule mwanzo, yes.
Yeah, inatakiwa niichukue tu kama ni huduma, nimeamua kumtumikia Mungu, ni katika kujifunza, ninaongea katika kujifunza, kila kitu ni kujifunza.
Ndio. Ni katika kujifunza. Yeah. Yeah.
Huwezi ukasema umeanza tu kuanzia mwanzo ukakuta kila kitu kiko sawa, eti wewe unafanyaga tu uzuri, hujai kukosewa, hujai kufanya nini.
Yeah. Ndio.
Ila nilijifunza mimi mwenyewe kupitia yale ambayo niliyaona labda kwa watu tofauti na watumishi tofauti. Yeah.
Sawa kabisa. I say, yeah, ni kweli lazima changamoto ziwepo kwa sababu kwa wale ambao tuko kwenye industry ya muziki au tuko kwenye kanisa tunaelewa. Yeah, lakini tunajua jinsi gani ya kukabiliana nazo, lakini pia na wewe ilibidi uingie usisimuliwe na mtu ili uweze kujionea mwenyewe na ili uweze kuweza kudili nazo sasa vizuri.
Yeah, nikajionee mwenyewe. Nimejua. Yes, yeah.
Yeah. Okay, hongera sana. Na kwa sababu haujavunjika moyo na haujakata tamaa kumuishia Mungu, kuishi yale maisha ya muamini.
Yeah.
Ya hiyo inaonyesha kwamba umekuwa kiroho. Ya, umekuwa kiroho sasa, yani wewe ni Natasha kweli.
Yeah, nimekuwa kiroho. Labda tu niseme ushuhuda moja. Kuna siku moja baada ya kuimba sana, unajua unapofanya kazi unakuwa unatarajia kitu.
Ehe.
Sijui kila mtu anakuwaga anatarajia nini, kila mtu anataraji kitu.
Ndio, yeah. Yeah.
Mimi kuna kitu nilikuwa nataraji, lakini katika macho ya kawaida nikawa sikioni.
Ndio.
Nikajisahau kwamba hii huduma nafanya ni huduma ya Mwenyezi Mungu.
Yeah.
Kwa hiyo vitu vinaweza vikatokea kwa mtu mwingine rohoni kwake, sio kwangu mimi mwilini.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo siku nakumbuka nililia sana, nililia, nililia sana. Baada ya kulia nikasema mimi kuanzia leo sintatoa nyimbo. Haikuwa siku nyingi sana, natoa ushuhuda.
Ndio.
Labda kuna mwimbaji mwenzangu anapitia hii situation.
Sawa kabisa. Yeah.
Nikasema sitatoa nyimbo kwa sababu yani nikajikuta mbona manufaa, yani sijui nikwambieje.
Nakuelewa.
Umeona, baada ya kufanya vile kuna simu hapo hapo baada ya kumaliza kulia nikaoga, nikasema ngoja niende gym, mimi napenda sana gym. Nikapigiwa simu, Natasha uko wapi? Naomba nikuone, mtumishi wa Mungu. Nikamwambia naomba tu nikuone.
Nikaenda nikakutana, alikuwa ni mdada mzuri kweli, yani ule dada mzuri, msomi.
Mm. Mm.
Yes, ako na ujauzito.
Mm.
Akaniambia, Natasha, mimi nimekuita na kuambia kupitia nyimbo zako nimemwona Mungu nyumbani kwangu.
Mm. Mm.
Nilikuwa sishiki mimba, lakini nyimbo zako ninaabudu nazo, ndoa yangu ina amani, hivi hapa nina mimba.
Mm.
Kwa hiyo naomba nikushike mkono, nakwambia hivi, usiache kutoa nyimbo.
I see.
Imagine.
I see.
Akaniambia hata kama utakuwa unatoa kwa mwaka mara moja, ila nakusihi usiache.
Mm. Mm. Mm.
Ile kauli niliondoka nayo nikasema, hey, huyu si malaika mzima mzima na Mungu huyu.
Malaika kabisa kabisa eh.
Nimetoka kulia muda si mrefu.
Ndiyo.
Mbona Mungu unifanyii?
Mm.
Mbona Mungu kama sikuoni? Kumbe Mungu nilikuwa na kukufuru.
Eh. Yeah.
Basi nikamwambia Mungu nisame, sirudii tena. Kama kuna mtu hata mmoja anabarikiwa kupitia uimbaji wangu, nitaendelea.
Yeah. Yeah. Ndiyo. Amen.
Yeah.
Amen. Huo ni ushuhuda mkubwa sana.
Yeah.
Yaani pale ambapo unaona Mungu kama amekuacha, lakini kumbe Mungu yuko pamoja na wewe.
Yeah.
Pale ambapo anatenda, yaani unaweza kuhisi kwamba Mungu amekaa kimya, lakini kumbe Mungu yuko na wewe kabisa.
Anatenda kupitia wewe. Yeah.
Kwa hiyo ulipokata tamaa, Mungu akamsemesha mtu ambaye ulimhudumia wewe.
Akasema mtu na mtu. Yeah.
Kwa hiyo ibidi atafute mawasiliano yako akupigie, alafu ili Mungu sasa uone kwamba Mungu huwa anasema na watu.
Wakati ule ule
Kwa hiyo baada ya hapo nadhani imani yako ilikuwa imepanda zaidi.
imepanda zaidi zaidi sana, yeah.
Safi sana.
Ndio.
Ya, sisi tunabarikiwa na nyimbo zako na watu wengi wanabarikiwa na nyimbo zako, wanabarikiwa na utumishi wako sana. Na nadhani hata mimi ningekuwa mmoja wa watu ambao wangekusihi na kukuomba sana tena endelea kutoa zaidi, zaidi na zaidi na zaidi, kwa sababu hawezi kuja kuzaliwa mtu mwingine Adija au sorry, kuja kuzaliwa mtu mwingine Natasha ambaye amepewa kitu chako.
Ndio. It's okay.
Waimbaji wako wengi sana, tuko wengi wengi wengi, lakini kila mtu amepewa kitu chake, kila amepewa neema yake.
Yeah.
Wewe una neema ya pekee ambayo Mungu amekuweka ili uweze kulitimiza kusudi lake hapa duniani kama Natasha Lisimo. Ya, ndio maana upo.
Yes.
Ya, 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 ningetamani kusikia pia baadhi ya nyimbo yako moja taratibu, ulikuwa unaimba muda sio mrefu hapa, nataka nisikie kidogo, watu waisikie pia, iweze kugusa maisha ya watu.
Asante sana, ndio. Okay.
Ya,
Naitwa Umeniona.
ya, umeniona kabisa, alikuona kweli.
Yesu kabisa aliniona. Yeah.
Ya.
Mungu umenihurumia, Baba umenihurumia, Yesu umenihurumia, Baba
Unafanyaje sasa wakati wa utaratibu wako, watu wakikualika unafanyaje? Huduma kwa ujumla, huduma yako, mialiko yako, au unaenda popote pale ambapo simu ikiita?
Kiukweli linapokuja swala la mwaliko, yes, inategemea tumeongea vipi, maelewano yako vipi na huyo aliyenialika, lakini kikubwa napenda kumtumikia Mungu in a respect way.
Ndio. Amen.
Unajua, sio tu mtu anasema Natasha njoo sasa hivi, ninakujaje?
Sawa sawa. Nakujaje? Utaendaje bila kupelekwa?
Ya, ninakujaje?
Yeah.
Lazima uniandalie mazingira kama tu vile unamheshimu mtumishi mhubiri anayepreach, na mimi natamani uniheshimike hivyo.
Yes. Yes.
Kwa hiyo ukipanga vizuri taratibu, nafika kwako nafanya huduma, kwa sababu watu hatuhitaji.
Amen.
Kuna kitu watu wanakisahau kuhusu waimbaji. Saa nyingine tunachukuliwa kawaida. Sio wote wanaofanya hivyo, lakini wapo ambao wanachukulia ni kitu tu, ni mshereheshaji aitwe, bila kufahamu kwamba yeye ni ile pia ni karama amepewa na Mwenyezi Mungu, inatakiwa iheshimiwe kama vile unamuita pasta, nabii, mitume, naye pia umpe heshima yake.
Yeah. Ni mshereheshaji. Yaani ni mtumishi kama mtu mwingine. Yes. Amen.
Basi ni hivyo tu, vikiwezekana hivyo nakuja kwako na tunafanya huduma.
Amen.
Yeah.
Okay. Kwa mawasiliano kwa YouTube channel, Instagram, Facebook unatumia majina gani ili watu wakihitaji? Kwa sababu Natasha kama Natasha sio tu labda utaalikwa tu hapo kwenye nchi yako, utaalikwa kwenye nchi mbalimbali ambazo zinatufuatilia sasa, wanatamani watu wakufahamu, wajue wanaweza kukupata vipi. Anaweza mtu anaweza kuku-DM, unaweza ukampa labda YouTube channel, unaweza kumpa Facebook account akaweza kucheki, wakati mwingine mpaka namba kabisa.
Okay. Uzuri sasa hivi bwana, tumerahisishiwa mambo mengi sana.
Ya, ni kweli.
Hata kupitia Instagram unaweza mpigia mtu.
Kabisa kabisa. Ya, ya ni kabisa.
Unaona, kupitia Facebook na vitu vingine. Kwa hiyo kwa upande wa Instagram natumia Natasha Lisimo.
Ya.
Kama unaweza kunishauri kitu, kuna DM pale, unaweza ukani DM.
Ya.
Bado naonesha njia ambazo mtu anaweza kanifikia.
Ni kweli.
Natasha Lisimo. Lakini pia Facebook ya kawaida natumia Natasha Lisimo. Niko na Facebook page natumia Natasha Lisimo. Niko na YouTube channel yangu inaitwa Natasha Lisimo. Kote huko hivi vitu zinafanya kazi.
Zinafanya kazi safi.
Lakini pia kwa yule ambaye anataka kwenda deep zaidi, labda anataka kwa email. Aha. Kwa email sasa, email yangu inaitwa Kadjanito.
Yeah.
kadjanito@gmail.com.
Okay.
Ni
Okay.
kadjanito@gmail.com.
Okay.
Pale unaweza ukaniambia kitu na nitafungua kama mialiko na vitu vingine. Yeah, tunaongea, tunawasiliana na tunapatana.
Yeah. Unapatana, ya, unampa nanili zako, details zako, unataka nini?
Yeah, nataka nini?
Ya.
Yani
Ya.
ngoja kitu isitambulike kwamba Natasha anataka sijui nini. Yani tunahitaji tu kuthaminika, kuthaminiwa.
Kuwezeshwa.
Kama vile unajua mchungaji anapoalikwa kwenye kanisa, kuna lugha unaweza usinipe pesa, lakini at least onesha kunithamini yangu, onesha kwamba nina umuhimu wa kuwa pale.
Ndio. Anapothaminiwa. Ya. Thamani ile. Sawa kabisa.
Nafikiri wao wenyewe wanajua jinsi gani wanafanyaga kwa watu wale, na sisi watufanyie hivyo.
Ya.
Yeah.
Ya, ni kweli kabisa. Ya. Unahitaji kuthamini kwa sababu waimbaji ni kama waimbaji ni Walawi, nyinyi ni watumishi wa madhabahu, sisi tunahudumu kwenye madhabahu, sisi sio waburudishaji.
Yeah. Yeah. Yeah, sio waburudishaji.
Ninyi ni watumishi kama watumishi wengine ambao wanahubiri, wainjilisti ambao wanahubiri ya hivyo. Kwa hiyo nadhani wahubiri wengi sasa wanaanza kuelewa, tuseme wengine wanajua, sio jambo hata la kuwaambia, wanaelewa jinsi ya kuthamini, lakini wengine walikuwa hawajui, walikuwa na jinsi ambavyo sisi na sisi waimbaji ambavyo tulikuwa tunajichukulia pia, tulikuwa tunajichukulia katika hali fulani hivi ya kujichukulia watu wa kawaida, washereheshaji, ya endelemo nderemo, ya ndio maana kipindi cha nyuma zamani, nadhani sasa hivi waimbaji hawafanyi hivyo.
Yeah. Washereheshaji kufanya nderemo nderemo, kumbe sio hivyo.
Ilikuwa mwimbaji Akimaliza kuimba anatoka nje. Yaani hasikilizi mahubiri, hasikilizi chochote, anaondoka. Kwa hiyo wakaanza kuchukuliwa katika ile hali ya watu kwamba hawa wakishamaliza kuburudisha au kusherehesha wanatoka zao nje, hawana haja kusikiliza neno na nini na nini.
Wanaondoka.
Kwa hiyo wakawa wanajitenga, kujiweka kwamba kuna mchungaji alafu kuna waimbaji. Akasema hawa ehe.
Ngoja niwatetee bwana, sio wote wanaondokaga kwamba hawataki kusikiliza.
Mhm. Yeah.
Mwingine unakuta ana labda amealikwa sehemu nyingine na yuko pale kwa ajili ya kutimiza wajibu wake, kutimiza ile ajenda aliyowekewa na Mungu.
Mm. Yeah. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo amemaliza kuhudumia hapa, anafaa akimbie sehemu nyingine.
Aka yeah.
Nimewatetea waimbaji.
Yeah, hiyo haina shida. Hiyo haina shida.
Okay.
Ila nilikuwa naongelea wale praise team wale. Yeah, wale praise team.
Oh, okay, sawa.
Kuna ile waimbaji kwa mfano ile ulioisema ile ya waimbaji kwamba mtu anaimba alafu baada hapo anakimbia sehemu nyingine, anaenda tena anaimba, anaenda sehemu nyingine, anaenda sehemu nyingine. Hiyo sio nzuri. Umeona?
Sasa.
Ile ni kwa sababu tu waimbaji walikuwa hawajatengenezewa mazingira mazuri kama ambavyo mwanzo umeongea.
Okay.
Lakini ukishatengenezewa mazingira mazuri, unajua kabisa kwamba Jumapili hii nitakuwa Faith Victory International Church. Kama nitakuwa pale, maana yake nitakuwepo, sitaenda sehemu nyingine. Isipokuwa tu kama nitahudumu Faith Victory International Church, nitakuwepo mahali pale, ibada ikiisha pale ndio naweza nikafanyaje, nikaenda sehemu nyingine.
Nikaondoka.
Hiyo ndio kitu kizuri. Lakini sasa kama mtu hujatengenezewa mazingira mazuri, ndio maana utaimba pale, ukishamaliza tu kuimba utakimbia sehemu nyingine, ili mradi siku yako iishe vizuri. Si ndio maana yake?
Wewe, siku gani hiyo?
Umeona? Siku yako iishe vizuri, unaona? Yeah, lakini mazingira yakiwa mazuri, unajua kabisa leo nitaenda kusali kanisa moja hivi la Tanzania Assemblies of God mahali fulani, nikitoka pale ninarudi nyumbani.
Okay. Yeah.
Kuna ibada zingine labda za jioni, kwa mfano kama nchi za nje au nchi za wenzetu kule, watu wanasali kwa muda, kwa masaa mawili mtu ameshatoka kanisani. Kwa hiyo mtu ana uwezo sasa wa kutoka tena hapo, nitaenda kuimba kanisa jingine tena, labda wanasali masaa mawili, ibada imeisha. Anaweza akasali hata makanisa hata manne. Umeona, akahudumu, akafanya huduma yake masaa nani kwa siku moja amefanya huduma kwa makanisa manne. Lakini kwetu sisi ibada ikianza saa 4 mpaka saa 9.
Saa 12.
Umeona? Ya saa 12. Inabidi ukomae ukae pale pale mpaka ibada ifanyeje? Iishe. Lakini kwa kadri siku zinavyozidi kwenda, makanisa mengi wanakuwa na time, wanakuwa na time.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo nakusihi tu mwimbaji unayetutazama hapa kwenye kipindi chetu cha Heavenly Flavor, nikiwa na mtumishi wa Mungu, Adija, nikiwa na mtumishi wa Mungu Natasha Lisimo,
It's okay jamani. Yeah.
tunakusihi sana kwa huruma zake Mungu, unapoenda kanisani hakikisha kwamba umesali, umehudumu, na baada ya kuhudumu pia umesikiliza neno.
Yeah.
Unavyohudumu pamoja na mchungaji naye, kwa sababu sisi ni Walawi tunakuwa pale madhabahuni, unapohudumu pamoja na yule mchungaji, naye anahakikisha neno alilokuwa Mungu amempatia limeisha na wewe umehudumiwa, anakuona wewe ni part ya ile huduma yake.
Anakuambukiza.
Ila kama unahudumu sehemu yako halafu unakula kona, ndio.
Ila kweli unachokisema, kuna ile mara ya mwisho pokeeni baraka. Watu wengi hawapokeagi zile baraka.
Apokeze baraka za
Alafu zile baraka ni kitu kikubwa sana unajua.
ni kabisa kabisa.
Yeah.
Yaani mnamaliza pamoja lile hitimisho.
Nakubaliana na wewe.
Amina. Imetulia sana.
Yeah.
Hiyo imetulia sana. Ya, ni nataka kujua sasa, unajua wewe ni mwimbaji tayari, mwimbaji mkubwa ya baada ya kushift, lakini bado ulivyokuja kwenye injili huku kwenye utumishi sasa, kwenye kumtumikia Mungu, tayari umeshafanya nyimbo nzuri na watu wamezipokea. Nitamani tu kufahamu unavyotaka mtu anavyokuhitaji kama Natasha Lisimo anatamani kufanya collab na wewe, unafanyaje? Unafanya utaratibu gani?
Ni kama nilivyosema, jinsi ya kunifikia ni rahisi sana siku hizi tumerahisishiwa.
Ndio.
Unaongea tu na mimi kwa sababu sio kama niko maybe under management ama nini, no.
Yeah.
Ni wewe tu unakuja tunaongea lugha nzuri. Yeah.
Okay.
Yeah, tunaongea, unanionyesha project yako.
Sawa. Yeah.
Tunafanya kwa sababu ni kazi ya Mungu, mimi nimetumwa kuifanya tu.
Amen. Safi sana. Kuna mwingine anakuja anakufuata, anatamani kuimba na wewe lakini hana nyimbo, lakini anatamani umwandikie nyimbo. Hiyo pia unafanya?
Sasa Mabisa, hiyo changamoto.
Mbuani hapa bwana, vipi? Katika ngoja nicheke kidogo, napenda kucheka.
Okay. Hamna shida.
Yeah. Sometimes kwenye maisha kuwa serious sana sio sawa. Mimi sipendi kuwa serious sana muda wote.
Kweli.
Muda, okay. Naweza nikasema kwa sehemu chache.
Ndio.
Kwa sehemu chache ninaweza zinanijaga tu nyimbo zile za kuabudu mimi kama mimi.
Okay. Okay.
Lakini napenda kuwapa shout out watu ambao mara nyingi wamekuwa wakinisupport katika kuniandikia.
Ndio. Ndio.
Sio kana kwamba naweza nikakaa chini nikaandika nyimbo nzima peke yangu.
Okay.
Wala mimi siye yule ambaye nasema naletewa nyimbo ku dream.
Okay, kwenye ndotoni zinakuja.
Ndotoni imekuja. Wapo watu wana neema hizo. Yuko mtu akisikia muziki kama hapa inapigwa, mwimbo unakuja. Mimi inakujaga mara chache, ila kwa kuimba namshukuru Mwenyezi Mungu, yes.
Okay. Amen.
Lakini usinitegemee tu unakuja eti Natasha nitungie nyimbo.
Yeah, nimekuelewa.
Hapana.
Yeah, kwa hiyo kama unataka kufanya collab na Natasha, yeye yuko tayari, lakini pia mtaongea, atakupatia utaratibu wake.
Yeah.
Kitu kikubwa ambacho wanatamani kabisa uje na wimbo wako. Umeona? Halafu mkishakubaliana basi mtafanya collab na Natasha, halafu Bwana ataifanya itakuwa nzuri zaidi.
Yeah.
Yeah. Ni kitu kingine tunapoelekea kumalizia sasa Natasha, natamani sasa kujua wewe unatamani sana kwenye huduma yako hii ya muziki, huduma yako ya uimbaji, unatamani sana siku moja ufanye collab na nani? Awe Tanzania, awe nje ya nchi, awe wapi duniani, unatamani kufanya collab na nani? Yani ile moyo wako sasa utasema kwamba nimefikia ndoto zangu Mungu ambazo nitamani nifanye na mtu fulani.
Napenda kufanya na watu wote ambao wako vizuri.
Ndio.
Mimi sinaga choice moja.
Ndio.
Yeah, mtu yeyote ambaye ana kitu cha kimungu, yani anafanya kazi inaonekana, tusidanganyane, kila mtu anatamani kufanya kitu na nyota.
Okay.
Kuna nyota inaweza inaonekana, lakini kuna nyota yenye iko chini mavumbini, mtu bado hajaiona. Kile kitu kitakachotoka kinywani kwake mimi kikanigusa rohoni kwangu, na kwa niko radhi kufanya naye.
Okay, wakati uko kule, uko upande wa ule upande mwingine kabla hujaja upande huu, ulikuwa nani alikuwa anakuinspire sana unatamani kuwa kama yeye ambaye alikuwa anafanya gospel, yani mdada ambaye alikuwa anakufanya wewe sasa na moyo wako unatifuka kabisa kwamba ni Bwana atakapokunipa kibali sasa nianze kufanya gospel, natamani sana kuwa kama fulani au natamani sana nifikie viwango vya mtu fulani?
Mimi ni mtu nakuaga nachanganyikiwa bwana.
Ehe.
Yaani nikimsikia huyu nachanganyikiwa, huyu nachanganyikiwa, yani nachukua vitu vidogo vidogo.
Eh. Eh.
Kwa hiyo wote waliokuwa wamenipita mbele yangu nilikuwa nikiwatazama.
Eh. Mm.
Nilikuwa nikiwatazama na kuna vitu nilikuwa napenda kutokana kwao.
Okay.
Naweza huyu nikapenda lifestyle, nikapenda anavyoongea, huyu anavyoimba, kwa sababu mtu hamna mwenye amekamilika.
Mm.
Ndio ni vizuri kuwa na role model, lakini niseme nani Mungu wangu?
Mm.
That time ilikuwa namsikiliza Christina Shusho.
Okay.
Unikumbuke Baba, unapowazuru wengine naomba unikumbuke.
Mm.
Nakumbuka nilikuwa nikiwasha muziki, ndio vipi mzima vitu vyako. Vitu kama hivyo.
Kabila nasikiza vitu gani?
And nilikuwa zamani kidogo.
Mm.
Yeah.
Okay.
Chibalonza, Sekedia, Sedekia, au jamani, Sedekia.
Sedekia. Sedekia. Eh.
Yeah.
Ya, umeanza kufuatilia mziki wa Injili siku nyingi.
Zamani. Na kuna kipindi Paul Clement ndo anatoa ile nyimbo yake ya nini ile albamu yake ya kwanza kanisani pale Sinza.
Zamani sana. Ndio. Mm. Mm.
Nakumbuka nilikuwa nimelala ndani.
Okay. I see.
Nilishtuka, nikainuka hivyo hivyo nilivyo.
Mm. I see.
Nilikuwa sio hivyo hivyo watu wakajua nilivyo, yani nilikuwa nimevaa lakini sio ya kutoka.
Mm. Mm.
Nikatembea kwa miguu mpaka kanisani. Nakumbuka nikakutana na Jessica.
Okay. Ndio.
Nikamwambia nimesikia huyo kaka anaimba amenivuta kutoka nilipokuwa nimelala.
Mm.
Kwa hiyo yani nilikuwa na kile kitu nikisikia gospel nasikia amani.
Mm.
Kwa hiyo natamani kuifuata popote ilipo.
Okay. Okay.
Yeah.
Amen. Nimekuelewa sana. Japokuwa umenijibu Kwa hekima kubwa sana. Yaani umenijibu kwa hekima kubwa sana.
Okay.
Unatamani sana, unawapenda watu wote, unapenda waimbaji wote, wote wamekugusa kwa namna yao.
Wote, wote, wote kwa namna yao. Yeah.
Safi sana, umejibu kiroho sana. Safi sana. Inaonyesha jinsi gani Natasha umekuwa rohoni mwako kuko vizuri. Yeah.
Ndio. Yeah.
Kwa nini ulifanya kuna wimbo ambao niliusikia na watu waliupenda sana, ni wimbo ambao ulifanya cover ya mwimbaji mmoja ambaye ni mwimbaji mkubwa, anafanya vizuri. Kwa nini ukufanya nyimbo nyingine, hujafanya ya Angel, ukufanya ya Paul, haukufanya hata ya kwangu mimi, umeona? Haukufanya nini, lakini ukafanya nyimbo ya Gosbet.
Sasa nikitoka hapa utanifanya nikafanyia kwako ili nikudhihirishie. Okay.
Ungefanya hata ya Jamaica.
Ya Jamaika sawa. Jamaika nakuja kwako muda sio mrefu.
Okay, sawa.
Okay.
Yeah.
Nyimbo ya shukurani si ndio tunazungumzia?
Ndio.
Yes, ilinikuta katika kipindi ambacho kweli nahitaji kumshukuru Mungu.
Ndio, ndio.
Kalikuwa ni ka project fulani hivi na sikuifanya in a serious way. Ilikuwa tu ni kama okay, let us do this kwa ajili ya hiki.
Okay.
Umeona? Lakini Mungu alivyokuwa ajabu, eti akaifanya kuwa kubwa, hata mimi mwenyewe inanishangazaga mpaka kesho kutwa.
Okay. Yes.
Yes, ni wimbo mzuri na hata mimi wakati nilivyoupokea kwa mara ya kwanza nilisema unanifaa.
Okay.
Kwa sababu siku zote nina kitu kimoja.
Okay.
Siwezi kuandika, lakini ukiniandikia kile ulichokiandika ninakivaa, najiweka nafasi yangu pale.
Ndio. Ndio.
Kisha ninayaishi yale maisha, naishi zile lyrics, ndio kinachotokea.
Okay. Amen, amen.
Yeah. Kwa hiyo ni hivyo.
Amen.
Ulikuwa ni wimbo mzuri, ilikuwa ni project fulani. Namshukuru Mungu ameiwekea mkono wake.
Amen.
Leo hii kuna watu hawanitambui kwa nyimbo yangu yoyote, wananitambua kwa shukurani, hawajui yangu yoyote.
Yeah. Yeah. Kwa shukrani kabisa. Okay.
Kwa hiyo ni rehema zake Mwenyezi Mungu tu.
Amen.
Yeah.
Yeah. Kwa wale ambao hawajui kwamba unajua lugha anazoongea nani Natasha alikuwa Muislamu, kwa hiyo ukisikia matamshi rehma ya alikuwa kule, kwa hiyo nadhani wengi wanaweza wakawa hawaelewi.
Jamani, jamani. Kwani hizi hawatamkagi watu si wana
Yeah. Mimi ukitamka hivyo rehma, yeah.
Utajing'ata ulimi wewe.
Navisikiaga zaidi kwa ndugu yangu anaitwa wa pekee, kwa kuna namna fulani wao wanavichomekea vitu kama hivyo.
Oho. Okay.
Yeah. Umeona, sijui na yeye alitokea huko, lakini zote ni neema.
Wapekee atakuwa ametokea nani Zanzibar huyo.
Kwa Zanzibar kule. Yeah. Okay, sasa kwa faida ya watu wengine ambao wanatutazama kupitia kipindi chetu cha Heavenly Flavor, wangetamani pia kusikia huu wimbo wa shukrani ambao umefanyika baraka kwa watu wengi, japokuwa alikuwa ameutoa Goodluck Gozbert, lakini wewe Mungu ikampendeza Mungu pia ukaufanya kama cover.
Yeah.
Tusikie pia tunavyomalizia malizia huo wimbo wa shukrani. Yeah, alafu baada hapo utatamka maneno mazuri ya kuwabariki watu wa Mungu na kuwashukuru, lakini pia na kutoa ushauri kwa waimbaji wa kike ambao wanakuja na wanatamani pia kuwa kama Natasha.
Oh, okay, sawa kabisa.
Yeah. Yeah.
Haleluya. Ninakushukuru Mungu sababu ya mengi, hata uhai huu sikustahili. Ninakushukuru Mungu tena sababu ya vingi, hata nikiwa nasali unajua na maanisha, sio kwamba eti nilitenda wema kwa kujilinganisha na matendo yako makuu. Mimi Mungu ningekulipa nini ulikonitoa? Ni siri ya moyo wangu, atopeni topeni, kaniketisha na wakuu juu. Umenipa heshima, ukanifuta machozi. Asante yo Baba, hata shukurani zangu hey,
Ni zako.
Ya Mungu akubariki sana sana.
Asante.
Hatuna kitu cha kumfanyia Mungu zaidi ya kumshukuru kwa matendo ambayo anatendea, lakini pia kwa uzima, afya njema ambayo ametupatia, ametupa pumzi safi, ametupatia maisha mazuri, anatuvalisha.
Yeah. Sana.
Ya, kwa hiyo hata hapa tupo kwa ajili yake.
Yeah.
Kwa kweli zaidi sana ni kumshukuru Mungu.
Yeah.
Ya, shukrani zote ni kwa nani? Kwa yeye pekee.
Kwake yes, peke yake.
Amen. Amen.
Yeah.
Kwa kumalizia sasa, Natasha, unaweza ukawapa ushauri kidogo tu waimbaji ambao wanatamani pia kuingia kwenye mziki wa Injili, washauri kidogo tu kwa dakika moja, na pia uambie uzuri wa kuwa ndani ya Yesu kukoje. Najua umeokoka, lakini kuna wengine pia wanaimba lakini hawajaokoka. Unajua kuna msanii mmoja juzi nilikuwa namwangalia kwenye TV, akawa anasema anataka kuimba gospel, lakini huyo mtu alikuwa anamwambia, anasema lazima uokoke kwanza.
Kabisa. Ehe.
Akasema mimi nasali bwana, mimi na nini na nini, mimi naenda kanisani fulani hivi na nini.
Eh.
Lakini yule mtu akamwambia natamani, natakiwa kuokoka, umpe Yesu maisha yako.
Eh. Eh. Maisha yako.
Ya, kwa hiyo unaweza ukatoa ushauri kidogo alafu tuweze kumaliza kipindi chetu.
Okay, kitu ambacho ninaweza kukisema tu wasichana wenzangu, labda niwalenge zaidi. Kama uko na huduma ndani yako, usifiche, itoe.
Ndio.
Na unapoiwasilisha mbele za watu, usiweke kwa lengo lingine tofauti na kumtukuza Mungu.
Amen.
Ilete kwa ajili watu wabarikiwe na wewe.
Ndio.
Usitumie huduma yako kufanya mashindano,
Amen.
kujilinganisha. Sipaswi kulinganisha mimi na yule, kwa sababu kila mmoja yuko na karama yake.
Amen. Amen.
Kila mmoja kuna namna Mungu amembariki nacho.
Amen.
Kifurahie cha kwako, lakini pia kifurahie cha mwenzako.
Amen. Amen.
Hapo Mungu atakukuza zaidi.
Hallelujah.
Yeah.
Amen. Mungu akubariki sana sana sana.
Amina.
Asante sana kwa kuja.
Asante kabisa.
Ya, tutakukaribisha tena. Ile wakati mwingine tutakukaribisha sasa, utakuja kufanya live. Yaani hapo hautakuwa na maneno mengi, ile itakuwa tu na kuimba na kusema neno kidogo, unaimba.
Yeah.
Ya, hapa Heavenly Flavor tuna vitu vingi. Kwa hiyo hatufanyi kitu kimoja tu kama interview, lakini tunapiga story kama hivi, story za ufalme. Ya, hatuongei vitu vingine kwa ajili ya tofauti, lakini zaidi sana hapa tunaujenga mwili wa Kristo.
Ndio.
Kwa hiyo karibu sana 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 sana. Tumebarikiwa na uimbaji wako, lakini tumebarikiwa pia na uwepo wako. Mungu awabariki sana watazamaji wa Heavenly Flavor.
Asante sana.
Tunashukuru kwa kuwa pamoja nasi siku ya leo. Naamini kabisa Mungu amewabariki na Mungu amefanya jambo kubwa sana kwenye maisha yenu kupitia mtumishi wa Mungu Natasha Lisimo.
Yeah.
Mungu awabariki sana, tunashukuru sana. Asanteni sana.